Tena turudi kwenye nini? Kwenye hii nanyeli yetu. Hii issue ya nanyeli ya remainder tunadhani tumeelewana. Kwa hiyo sasa nikija namba 2 hapa nasema print all the positive divisors of that integer in a column and in decreasing order. Kwa hii hapa namba 2 na yenyewe imeshaisha kwa sababu tayari tumeshafanikiwa kuprint zile divisors na zipo kwenye decreasing order. Decreasing order kwa maana ianze kubwa kushuka ndogo. Kwa hiyo tumeanza na kubwa na hii imeshuka ndogo. Kwa hiyo mpaka hapa tuko sawa. Tukisema tujaribu tena, labda tujaribu 10. Tuweke 10 hii hapo. Unaona inaanza kubwa kushuka ndogo. Kwa hiyo zote ni divisors za hiyo namba 10. Kwa hiyo mpaka hapa tuko sawa. Kwa hiyo namba 2 imeshaisha. Kwa hiyo kwenye swali letu sasa tumebakiza hivi vipengele, inabidi tuvimalize na vyenyewe. Sasa tunaangalia kipi kitakuwa kirahisi tena kile ambacho inawezekana kufanyika hapa kwa haraka haraka. Tutasoma hicho kipengele cha 5 kwamba na kipengele cha 5 kinasema the program should prompt the user for each integer that the user wishes to enter. Umeona kwamba programu yetu inabidi sasa tumwambie user kwamba to prompt the user for each integer that user to enter. Okay, kwa hiyo sasa inabidi sasa tumwambie user, tumuulize user, je, anatamani kuendelea kufanya hii program? Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi program yetu ni kama imeshaisha. Kwa sababu tayari lengo la program ni kutafuta devices za ile namba, na sasa hivi tayari devices za ile namba tayari tunazipata. Sasa tumemaliza hapo, lakini sasa je, programu yetu haiwezi kumwambia user arudie, inamweka automatic, inabidi muulize user na user aseme kama anataka au hataki. Sasa kufika sasa hapo, tunachotakiwa kukifanya cha kwanza, user akishapata hizi device inabidi tumpromptie message. Sasa hiyo message sasa hiyo inabidi tuiandike nini chini ya nini ya for loop. Kwenye chini ya for loop sasa hapa chini ya for loop hapa, baada ya kupata zile, baada ya kuwa zile devices zishakuwa printed, tutamuuliza user. Tutamuuliza user kwanza kwa cout kwamba tutamwambia
Fancy, samahani kabla hujaendelea.
Naam.
Mimi hapa nikirun instead of bringing numbers inaletea i. Kwa mfano nikiingiza 5, namba ziko 2 5 na 1 inaletea i i. Nikiingiza 10 inaletea i i i i.
Unaweza ukashare screen yako?
Sasa sijui na share vipi yani.
Okay, angalia kwenye screen yangu hapa. Unatumia laptop?
Hamna, natumia simu.
Simu, kwenye simu natamani kuna mtu anayetumia simu. Okay, kuna kibatani kama hichi hapa. Angalia hichi kibatani hapa. Kuna kibatani kama hichi kwenye simu yako vizuri. Ukiangalia tu kuna sehemu utakiona.
Kipo.
Sasa ukibonyeza hichi ndio kinaenda kinakuruhusu kushare screen. Kibonyeza hicho afu share screen, wakati mimi nazima ya kwangu. Okay, sasa wapendwa ambao tupo kwenye program mpaka sasa hivi, naomba tumwangalizie afu tumshauri kwamba labda atakuwa anakosea wapi. Ngoja nizime ya kwangu, stop sharing ili baki ya kwake. Okay, sasa usiangalie Zoom, hutaki kuiangalia Zoom, unatakiwa uende kwenye sehemu unapoandika wewe sasa.
Ah, sawa.
Ehe. Sasa hii ni Hapa tunaona.
hapo mnaona eh?
Naenda kwenye kodi zako.
Kodi zangu hizi hapa.
Okay, unasema okay, umesema tatizo ni nini?
Umeona hapa niki run.
Ehe.
Hapa sasa nitakuwa niingiza ni positive integer.
Ehe, ndio.
Kwa mfano 5 inaniletea namba II.
Okay, twende turudi kwenye programu yako. Okay. Kwanza umeandika for loop, ulipoandika for loop ukawa sasa na namba, ukaandika i hiyo, alafu kwa hiyo for loop iko sawa. Then if number ukigawa kwa i itakuwa sawa na hiyo. Okay. I ni variable. I ni variable ila wewe umeiweka ndani ya string. Variable haitakiwi kuwa ndani ya string, sio sentence.
Ndani ya nini?
Hii ndani umeiweka, umeivisha string. Kwenye cout, kwenye ndani ya for loop, kwenye cout i umeiwekea double string, haitaki kuwa double string, inabidi iwe i kama i.
Ah, okay. Hizi hapa.
Ehe.
Hizo.
Sawa. Then run tena programu yako tuone.
Okay. Andika 5.
Okay, nakuja.
Hongera. Sasa usitoke kwanza. Unaona programu yako maneno yalivyojibanabana hapa. Kuna sehemu mimi nilibreak, wewe huja break. Unaona kwenye hiyo namba mbili. Namba mbili inasema choose not to continue. Sasa kwenye hiyo sentence chini yake unabidi utengeneze cout ambayo ina end line.
Nikija huku kwenye
Ehe, hapa kwenye hiyo ya chini hiyo hapo. Sasa sentence ya kabla ya int number, kama ya int, kabla ya int number andika cout alafu end line tu, usiandike message hapo.
Out.
Aha,
Niandike message. Message hivi.
usiandike message. Weka tu, futa hiyo, futa. Futa hiyo na futa na hiyo ya kushoto, ya kushoto yake pia. Futa zote na futa hiyo, hiyo futa. Ah no, hiyo ungeacha ya mwisho. Ila twende safi hapo hapo. Futa na basi. Malizia hiyo iliyobakia. Ehe, alafu malizia huko end line. Kwa kama kuna mtu pia hajafanya hicho kitu, naomba pia naye akifanye kabisa. Malizia end line. No, hiyo futa hiyo ulioweka hiyo mbele, hiyo futa. Hivyo hivyo andika end line.
Hiyo.
Then okay, weka semicolon. Okay. Ukishaweka semicolon, run program yako tena uone. Unaona program yako sasa hivi inavyoonekana, hivyo ndio inatakiwa ionekane. Kwa kuna gap kati ya hiyo na ile pale ili ziwe much readable. Kwa hapo tusha solve. Mwingine mwenye shida tumsaidie kuona kutatua tatizo lake. Okay, kama kuna mtu pia atakuwa anapitia changamoto, atasema naye tumsaidie kusolve. Then tena tunarudi sasa, tunarudi uwanja wa vita. Leo tutasolve hii, tutamaliza kabisa hii tatizo. Kuna mtu anataka kuongea? Leo tutasolve hili tatizo la swali la kwanza. Na kama tunaweza tukapanga vizuri kesho asubuhi, sijui labda saa 3 au saa ngapi, kama mtakubali tumalizie swali la pili. Kwa sababu tukishamaliza hii nadhani watu mtakuwa washachoka na muda umeshaenda. Hayo ni mawazo yangu, lakini ila mkitaka tuendelee mpaka asubuhi mimi niko fresh. Haya.
Hamna wa.
Tuko hapa. Sasa tunakuja kumalizia swali letu. Sasa mimi nafurahi kwa sababu kumbe mnafanya, ila kuna wengine najua mnaniangalia tu, ila sina shida na nyinyi. Fresh kwa sababu mtaangalia video. Sasa tunarudi kwenye hapa, tunaangalia vipengele tulivyobakiza. Hivi ndio tulivyobakiza. Tukimaliza hivi tumemaliza swali lizima. Then sasa tumebakiza the program should prompt the user for each integer that user wishes to enter. So tunabidi tumuulize user kwamba je, kwanza cha kwanza ashapata divisor zake hizi hapa ashaziona. Sasa tumuulize, je, unataka kuendelea kuingiza namba? Kama unataka kuingiza aseme yes, kama hataki aseme no. Akisema no manake tuna terminate program. So haya, nita close up hii program yangu, nita close ili tuweze kumuuliza huyu user. Okay. Then narudi hapa. Sasa hiyo ya kumuuliza user tutaifanya chini ya nini? Ya for loop hapa. Nita comment. Nitakuja kwenye chini ya for loop hapa. Then sasa tutamwambia user kwamba do you wish to enter another integer? Kwamba anataka kuingiza namba nyingine ambayo ile positive integer. Then tutamwambia user do you wish to enter, I think, to enter another integer? Do you wish to enter another integer? Then what we expecting user to say, aseme yes or no. Simple tu, yani simple like that. Aseme yes or no. So mimi nitaweka y slash n hivyo, umeona? Then nitafanyaje? Nitafanya hivi, user aseme. Sasa akisema user, inabidi nijue kama amesema hajasema. Ili nijue amesema au amesema yes or no, itabidi nisemaje? Nichukue input, nifanyaje? Cin, hii cin nipokee kitu. Lakini sasa ili niweze kutumia cin lazima niwe na nini? Lazima niwe na variable ambayo itapokea nini? Hii y or no. Umeona hii y o n kwa maana ya yes or no. Sasa maana yake sasa nitakuja hapa nita declare variable yangu tena, nitasema kwa sababu hii si inapokea y o no, maana yake e y o n ni character. Kwa hiyo variable yangu by default itakuwa ni character, itakuwa hivi okay, itakuwa ni Charlie Charlie. Alafu sasa hii Charlie nitakachokifanya nitaiitaje? Nitaita continue choice, kwamba continue choice kwa maana hiyo ni lazima jina la variable liendane na kile unachokifanya, yani viwe close related. Kwa continue choice, continue choice. Sasa hii continue choice ninafanya tu declaration, siweki initialization. Umeona? Kwa hapo siweki, sitaipa value kwa sababu nategemea kupata hii value yangu hapa. Then ile variable sasa nitaiita hapa continue choice. Mpaka hapo naamini wote tuko sawa. Kwa hiyo sasa hapa nategemea user aiseme yes or no kwa maana ya y o n. Lakini pia naweza nika decide nikisema, naweza kusema bwana nataka na user aseme labda yes au afanyaje? Aseme no, inawezekana pia. Aweza aseme yes or no hivi no. Lakini kurahisisha maisha, mambo yasiyo magumu sana, maisha sio magumu kiasi hicho. Inabidi tuandike y o no au o n hivyo. Kwa hiyo hivyo tunayo hivyo hivyo. Umeona? Sasa hapa nataka ni confirm kweli naweza nikapata hiyo value ya y o n. Najaribu kuweka cout. Hii ni kama nini wanasemaga ni debugging process. Kwa hiyo nitaiandika hiyo continue variable nione kama kweli napata hizo value za y o n hapa. Then naomba ni compile program yangu. Nikisha compile hapa nitarun. Nikirun nisabidi niingize nini? Niingize namba ili ya kutafuta divisors. Nitarun. Nikizipata hizi hapo tayari programu inaniuliza do you wish to enter another integer? So nitasema yes. Nikisema yes nitategemea kuiona ile yes kwenye ukiangalia huku utaiona. Ila kwa ambao hamwezi kuona labda kwa screen ndogo, naomba niwasaidie kufanya hivi. Kwenye output yangu hapa nitafanya hivi, nitaweka end of line hivi. Umeona hapa? Nitafanya hivi. So naomba ni rerun ni compile tena upya. Kuna kitu kwenye programming huwa tuna compile. Unaona kama nimeandika kodi. Compilation that means ni kwamba nazicompile hizi kodi ambazo zinasomeka kibinadamu hizi ziende kwenye mfumo ambao kompyuta inaweza kuelewa. Sasa angalia mfumo ambao kompyuta inaelewa. Hii haifunguki kumbe, nikajua itafunguka. Open anyway kama ataniruhusu kufungua. Unaona kompyuta, yani hapa sasa kompyuta ndio inaelewa huu ujinga. Unaona huu ujinga huu? Lakini huku ni 0 and 1, huku ndio kompyuta inaelewa. Kwa hiyo ukicompile ndio zinakuja hivi. Kwa hiyo compiling ni ile process ya kuziconvert hizi human readable kwenda kwenye machine readable, ambao huku format yake imeandikwa a.out. Kwa hiyo ndio compilation process. Kwa hiyo I have to compile. Hata wewe unavyorun kwenye code block automatically ina compile kwanza, alafu inatengeneza hicho ki out, alafu ndio una run, unaona matokeo. Ndio hicho ambacho nakifanya mimi hapa. Na compile then ndo nakuja nafanyaje? Na run. Kwa sasa nataka nione kama kweli napata ile value. Then nitaweka namba 5, then do you want, nikisema yes naiona yes ile pale inakuja ile y. Then nitaweka tena namba yangu nyingine 6, itakuja hapa itaniuliza, nitasema no. No, je, nina uhakika? Lakini sasa tushamuuliza user kwamba unataka kuendelea, sisi tunategemea aseme y o n, lakini user by default anaweza kaweka g. Unaona, user anaweza kaweka g, and sasa sisi we are not, hatutegemei kupata okay, kwa sababu pale ilikuwa itakuwa iwe number by default haikuwa number, hapo imepokea. Kwa nitarudia hapa kwamba si unaona hapa 5 5, atasema anatakiwa aseme yes or no by default. Sasa user anaweza akasema h, h haiko kati ya y na n, kwa hili akiweka h ni kosa. Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa tutafute namna ya kufilter kwamba ikitokea user kasema otherwise, tuna assume user is no kamaanisha. Kwa hiyo tutafunga programu yetu. Sasa tufanye hiyo filtering kuhakikisha kwamba amesema yes or no, atupokee kitu kingine ujinga mwingine wowote. Kwa hiyo tunakata hapo.